هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. أفضل صدقة هي التي تصدق بصدقة يمينه ويخفيها شماله. خلق الله الأرض.
Lengo letu Alhuda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Alhuda, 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 mwongozo wa jamii.
Alhuda tusaidia yatima, Alhuda twatoa na jeneza, Alhuda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swabaze na Waislamu atakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu, nizungumze kwa dakika chache sana, kwa sababu safari yetu namna tulivyotoka na mpaka tumefika hapa, haikujalisha njia tulizopita, haikujalisha kwamba mapori tuliyoyapita, madamu nia yetu ni kuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tunamuomba Mungu atulipe sawa na nia tulizokuwa nazo. Watoto mimi na imani mnawaona na maisha ya hapa pia, mwenye macho haambiwi tazama. Hali zao ni duni sana. Miongoni mwa watoto hao mnavyowaona, waliokuwa wengi, kuna wale ambao wana wazazi, lakini pia kuna wale ambao wana wazazi lakini maisha yao, kwa sababu hata ukitazama uvaaji wao, na hapo ndo wamepewa taarifa kwamba kutakuwa wageni. Za washapewa taarifa kutakuwa wageni, lakini mavazi ya mapokezi ya wageni nina imani mnayaona. Shukurani zangu za kwanza zije kwa wote ambao wametoa nguo zao kwa ajili ya kuja kuwavika watoto hawa. Basi mimi namuomba Mungu pia aje kuwapa stara ya kaburi siku ambapo atakapokuwa wameingia katika kaburi zao, kwa sababu na hakuna stara iliyokuwa nzuri kama stara ya kaburini.
Na hakuna hasara iliyokuwa mbaya kama hasara ya kaburi, kwa sababu kaburini ndio sehemu pekee ambapo Mungu anajiungua. Mazuri yako yanaanza kuonekana, lakini pia na mabaya yako yanaanza kuonekana. Lakini kuna watu ambao wamechangia sadaka zao kwa ajili ya kununua michele, kuna wengine wametoa sadaka zao kwa ajili ya kuwaletea mafuta hawa, kuna wengine wametoa sadaka zao kwa ajili ya kununua broso za hawa, malengo kuwapatia usafi, na Uislamu pia ni usafi. Mkitazama namna nyinyi mnavyopendeza na ukitazama hawa watoto namna walivyo, majibu yanakuja, angelikuwa ni watoto wako angevaa hivi? Kila mmoja hapa atazame, angelikuwa ni mtoto wako angevaa hivyo? Haiwezekani. Nikubashirieni mazuri mlioyafanya, waliokuwa kaburini wanatamani na wao waje kuyafanya. Matendo haya ya kukaa na hawa waliokuwa mahospitali wanatamani serumu ziondoke waje kuyafanya haya. Mazuri mnaoyafanya, waliokuwa jela Mbimba wanatamani wapate uhuru wakuja kuyafanya haya. Lakini wewe uliopata bahati ya kushiriki na kuwa hapa, muombe Mungu unachokitaka. Wallahi Mungu atakufungulia katika mambo yako. Mungu atakuwekea kheri katika maisha yako. Tupendane kwa ajili ya Allah ili safari yetu hiyo safari nzuri, tuje kukaa katika mabustani ya pepo na Allah atulipe na atupe mwisho uliokuwa mwema.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تؤشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تؤشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. أفضل صدقة هي التي تصدق بصدقة يمينه ويخفيها شماله. خلق الله الأرض. أفضل صدقة هي التي.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.